Mtoto wangu alilala jana vizuri. Kesho asubuhi ataenda shule. Mtoto wangu alilala jana vizuri. Kesho asubuhi ataenda shule. Mtoto here means baby or child. Wangu means mine. A is a pronoun for he or she. Li means past tense. And then lala means sleep. So when you put it together, he or she past tense sleep. So that whole phrase means he or she slept. So he slept.